Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kupata habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Yaliyojiri mchana wa leo ni kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kinshasa ambapo panaendeshwa kesi kwenye mahakama kuu ya kijeshi, Haute Cour Militaire. Panaendeshwa kesi ya aliyekuwa rais wa zamani Joseph Kabila Kabange, ambaye kuna kesi inaendeshwa hapo inamuhusu kwa utekaji wa raia, kuvuja mali ya umma, kubaka na mauaji. Kesi hiyo takriban mwezi mzima na nusu imefunguliwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ikidai rais huyo amekeuka vifungo vya katiba ya nchi aliyejiwekea mwenyewe. Ikumbukwe aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Joseph Kabila, yeye ndiye aliyeleta referendum, yani katiba ya nchi, na akaweka vipengele vingi vikiwemo vipengele vya kumlinda, ila kwa sasa amekuja kugeuka katiba hiyo na kwenda kinyume kabisa, kwa sababu uliwahi kuongoza nchi katika miaka 18 iliyopita. Hauwezi kwenda tena kamata silaha ili utaki kurudi madarakani. Hapo aligeuka katiba ya nchi ambayo alijijengea mwenyewe. Hapa tuna kama takriban dakika 15 kwa kuongelea suala hilo la mahakama kuu ya kijeshi ambayo inaendesha kesi hiyo. Kuna mawakili wa serikali walikuwa wakiomba rais huyo wa zamani ahukumiwe kama raia wa kutoka nje ya nchi, si Mkongomani. Yaani ahukumiwe kama muhamiaji étranger na sio kuwa Mkongomani, kwa sababu kuna vijikaratasi vingi sana ambavyo vimetoka vinaonyesha rais aliyekuwa rais huyo wa zamani si Mkongomani, ni mtu ambaye alitoka Rwanda, alipandikizwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akaongoza Kongo, akaiba Kongo, akaua Kongo. Baada ya hapo anataka sasa agawe Kongo iwe ajipatie, ajimilikishi sehemu yeye ambayo atakuwa anaongoza yeye kama yeye na washirika wake. Maana kuna majina mengi mengi ambayo alitoka hapo, na kuna watoto wa mzee hayati Laurent Desire Kabila walisema huyu si ndugu yetu, sisi huyu tumtambui, akiwemo Ibrahim Kabila, Etienne Kabila na wengine ambaye aliwahi kuuliwa na yeye huyo huyo wanaosema kama ni kaka yake. Kwa sababu ikumbukwe watu ambao wanajulikana watatu, kuna yeye ambaye anajiita Joseph Kabila kwa jina ambayo mahakama imetoa leo ni Hippolyte Kanambe Kazemberere, ndio jina lake halisi, ila hiyo hizo zingine alijipenyeza, yani alijimilikisha kwa kutafuta jina la ule Laurent Desire Kabila ionekane kama ni mtoto wake, kumbe sio, kwa sababu watoto halisi wa mzee Laurent Desire Kabila wapo hai na wanamkataa huyo, si ndugu yao.
Kama anasema ni ndugu yao, basi wako tayari kwenda kupima ADN ionekane kweli kama ni ndugu yao, kwa sababu takriban miula miaka 18 walikuwa wakijulikana kama watu watatu, yeye Kanambe, Janet na Ibrahimu, lakini wengine wote walikuwa wajulikani. Alikuwa akiwawinda chini juu ili waangamize, ila Mungu akupenda. Anakadiriwa kumiliki fedha za Kimarekani takriban miliardi 34, dola bilioni 34. Yaani anamzidi hata tajiri wa kwanza wa Afrika, naye si mwingine ni Aliko Dangote. Huyu ni tajiri wa Nigeria, hafikishi hizo pesa fedha ambazo uko nazo. Yaani utajiri wake unazidi hata bajeti ya serikali. Unaona, Kongo ilikupa vyote. Kongo ilikupa cheo, Kongo ilikulisha, Kongo ilikukuza, ila unataka kuigandamiza hadi mwisho. Yaani hauriziki na vitu ambavyo ulipata katika nchi hiyo. Watu wameshakuwa macho, watu wanaona, watu kwa sasa wanazungumza na wanajua ukweli uko wapi na lini uliingia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na lini ulifanikiwa kuteka watu ili wakuunge mkono wawe nyuma yako, na lini kuna vijikaratasi walikutengenezea ili uonekane kwa Mkongomani. Huyo si mwingine Joseph Kabila alias Hippolyte Kanambe Kazembezembe. Mawakili wa serikali hii leo wametoa ushauri kwa mahakama kuu ya kijeshi, anapashwa kulipa watu ambao aliwaangamiza familia zao na mali nyingine ipelekwe katika hazina ya serikali, takriban bilioni 28 anyang'anywe, walipe watu wa maendaminte na zingine zipelekwe katika hazina ya serikali, na mali zingine zote ambazo anamiliki zinaokuwa zinatembea na ambazo hazitembei zote zipigwe sezi, zinyang'anywe ili serikali imiliki hazina yake. Ni mtu ambaye na nukuu, ni mtu ambaye alikuwa ana organize vikundi ambavyo vinaoshikilia silaha ili kwa kupora mali ya nchi. Sasa kwa sasa watu waliona mbali, watu wameshasimama kidete, watu wanatishwa, hao mawakili wanatishwa. Wewe ukisimamia kesi hiyo tutakumaliza, wewe ukifanya hivi tutakumaliza. Woga umefika mwisho. Wale wote ambao wanamtetea huyo mhamiaji ambao wanamuita mhamiaji haramu, ambaye alikuja akapewa vyote, ila tena hakuridhishwa na mali ambayo alikuwa ameshapata, anataka tena kuja kugabua nchi. Wakongomani wamesimama, wameungana mkono kwa pamoja ili kwa kutetea nchi yao. Nchi haiwezi kwenda kwenye mikono ya wageni na wenye nchi wapo. Mahakama hiyo usiku wa leo imepigwa kalenda kwa kusikilizwa siku nyingine tena ya kutoa hukumu, kwa sababu mtuhumiwa huyo hajawahi kujitokeza mbele ya vyombo vya sheria ili kuja kujitetea, kwa sababu anaona yeye yuko nguvu, Alikuwa anamudu watu ambao walikuwa wametumika nao miaka 18, walikuwa wakimtetea wakiwa nyuma yake, ila kwa leo wamemtupilia virago, wako tena nyuma yake. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Sauti ya wananchi imesikika, vilio vya wananchi vimesikika, vimepenya kwenye masikio ya watu, vimefika kwenye Grand Lac 1 TV. Lazima tufikishe sauti hiyo ili wananchi wajue ukweli uliopo ndani yake. Ule si ndugu yenu, ule ni mhamiaji ambaye mlimsaidia kila kitu katika nchi yenu akanufaika, ila kwa leo anakuja kuwaua. Tumemtoa mikono, acha sheria ifanye kazi yake. Hii si nyingine, ni Grand Lac 1 TV, the sound of news. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, chombo ambacho kisiokuwa na shaka ndani mwake, chombo ambacho kinaleta habari za uhakika, habari ambazo ziliochujwa, ndicho kinapotoa habari hiyo. Grand Lac 1 TV, the sound of news.